Shughuli zenu mbalimbali ukaamua kuja kutusikiliza. Lakini pia niwashukuru wote viongozi wa jimbo la Chonga na mkoa wa Chake Chake kwa kutuandalia programu nzuri hii. Na zaidi niwashukuru sana wote waliotoa burudani, ikiwemo utenzi sawa sawa, bibi wa Kiwani sawa sawa, nimemsikia bibi wa Kiwani na dufu la Matale. Wote naomba kwa pamoja tuwashukuru kwa kuwapigia makofi mengi sana wote.
Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera.
Ndugu wananchi, leo nimeanza ziara katika jimbo la Chonga kwa kwenda Mgelema ambako nimekagua kitalu cha mikarafuu. Kuhusu mikarafuu nitazungumza baadaye, sawa sawa. Lakini kabla ya kwenda kukagua kitalu, nilipita pale ambapo tunaambiwa nyumba ya makamo wa pili wa rais inajengwa. Na sisi tumepita kuiona hiyo nyumba wenyewe, sawa sawa. Kwanza niwaambieni wananchi, ile nyumba si ya Balozi Seif Ali Iddi, eh? Ile nyumba imejengwa kwa pesa za serikali. Kwa hivyo ni nyumba yenu wananchi, sawa sawa. Ile ni nini? Nyumba yenu. Na wao waliojenga madhumuni yao aje aishi makamo wa pili wa rais wa Zanzibar, sawa sawa. Lakini jiulize, wametumia shilingi ngapi? Wametumia shilingi ngapi? Tunaambiwa 1.6 billion shillings. Hospitali zina dawa? Hospitali zina dawa? Hospitali zina dawa? Skuli kuna vifaa? Skuli kuna vifaa? Barabara zenu ni nzuri? Barabara zenu ni nzuri? Lakini wanatumia 1.6 billion. Sio milioni ho, sio milioni ho, bilioni. Hiyo bilioni itandike kutoka hapa mjini mpaka mkoani bilioni 1 bado hujamaliza, sawa sawa. Sasa hawa watu wanafikiria mahitaji ya wananchi au wanafikiria mahitaji yao wenyewe tu? Wanastahiki kuendelea hawa? Wanastahiki kuendelea hawa? Hawastahiki. Lakini la pili, kwamba katika katiba ya Zanzibar kuna makamo wa kwanza na makamo wa pili. Mimi ningetarajia kwamba kama wanajenga nyumba ya makamo wa pili wangeanza na nyumba ya makamo wa kwanza. Lakini manake nini hakujenga? Kwamba hawa watu suala la katiba, hasa katiba ambayo inajenga umoja wa Wazanzibari, hawanalo. Wao wanadhani kwamba watashinda uchaguzi, na kwa hivyo makamu wa pili atatoka kwao, sawa sawa. Wasahau, sawa sawa, wasahau, hawana habari na makamo wa kwanza, sawa sawa. Mimi nasema kwamba inshallah mtanichagua, au sio? Mtanichagua inshallah, au sio? Mtanichagua vile vile nitajenga nyumba nzuri tu ya makamo wa kwanza wa rais.
Ili Dr. Hussein Mwinyi apate pahali pazuri pa kukaa vile vile kama makamo wa kwanza wa rais. Sawa sawa, waheshimiwa, sawa sawa. Nitampatia ofisi nzuri sana makamo wangu wa kwanza wa rais kama alionayo makamo wa pili. Mimi nilipokuwa makamo wa kwanza walinipa kijumba kidogo kidogo tu na nyumba kukaa nakodiwa. Makamo wa pili nyumba nzuri anazo, sawa sawa, lakini mambo yanabadilika mambo kangaja, mambo kangaja. Inshallah mwaka huu rais kutoka ACT Wazalendo, makamo wa kwanza atatoka CCM, sawa sawa. Makamo wa pili atatoka wapi? Kwenye ACT Wazalendo. Na mimi kwa sababu nataka kuimarisha umoja, kwa sababu makamu wa kwanza wa rais ndio mtu wa pili katika nchi yetu, kwa hivyo nitampa hadhi zote anazostahiki kupata, sawa sawa, zote kabisa, ili tuendeshe nchi pamoja, sawa sawa. Kwa hivyo Dr. Mwinyi, usio na wasiwasi, nitakutunza makamu wako wa kwanza.